Bonsoir, bonsoir, bonsoir tena wazalendo wote mahali munapatikana, wanajeshi wetu wa FARDC mahali munapatikana. Mzee William Yakutumba, we ni mjomba wangu kabisa wa asili. Ninapozungumza we ni mjomba wa asili, unamjua mjomba wako wa asili ni mtu gani? Mzee Ngoma Nzito, we ni mkongomani wa asili ndugu yangu, na yule koloneli munakaa naye ni ndugu yetu mkongomani, huyu jina yake nasikilika, hii ni mkongomani. Mzee, hakuna mtu hata mmoja mwenyeko tofauti na akili yenu na mawazo yenu. Sisi sote wakongomani tuko nyuma yenu. Sisi sote susi ya kwetu ni kwa ajili ya kukomboa nchi yetu. Mzee, ni sitawasemea kwa kwenda pembeni, hapana. Mila ya wenye Rwanda, hata wakupe milioni 50 ya dola milioni, jua kwamba hutaikula milioni 10 watakumaliza. Na hiyo milioni 10 au 50 watakupokeza ni milioni 50 inatoka Kongo kwenye dhahabu yetu ile tunaita kwa Kifaransa or, cassitérite na coltan ya kwetu, haiko kurwanda. Kurwanda ni ng'ombe na maharagi. Kilio kyetu sisi, mzee William, mjombangu mzee William Yakutumba, kama meseji muko naipata mahali unapopatikana, kilio kyetu mzee, tumufukuze Munyarwanda hadi kwabo, hadi kwabo. Mwangalie kwanje example mahali pote Munyarwanda alikamata Goma, Bukavu, Uvira. Musikie vilio na kusaga meno. Watu wanajiita wakombozi, me hawana wakombozi. Hata wakikupa pesa kama wanakukulisha rushwa, ujue wewe unaujisha ni ndugu yako, bibi yako, mtoto yako, mi mjomba yako, mi kaka yako, mi ndugu yako. Na Munyarwanda usizani kama akikamata Uvira, Kalemie hata kupachishaka cheo ya wewe kupata pesa. Ulizo kwanza moja, muulize wale wenye kuwa wapi Goma, Bukavu, macheo yote ya watu ya franga ni wao peke yao, Watusi ndio wanatumika. Muulize kifo ya Magloire Paluku. Magloire Paluku alikufa kwa ajili ya kuuliza, bwana, she tuliwasaidia, wanakuhonga rusha, unasema tunawasaidia mkuje mwingie. Petetre gisi mimi niko kamanda, watanipa cheo fulani ami kufaidika. Au contraire ni kuya kutafutia kifo. Munyarwanda haiko mutu, haiko mutu. Munyarwanda ni ule nyoka tunamuita vipere, haiko mutu. Kama ni kwetu sie wa raia, roho yetu na mawazo yetu na nguvu yetu na mababu zetu na watate wetu tunawatia mikono yenu nie wazalendo wenye kwa kufront. Sasa mukatutraire, mujue she tunakufa, tunakufa, mujue tunakufa. Na ujue miungu ya mababu yetu, batate yetu, bale tunaita mulingala bakoko na biso, habata turumia wala habata murumia, itawakasirikia kabisa. Panda 30 ans leo Tshisekedi anafanya lolote liwezekanalo. Hakuna president tangia Kongo yanze ule mwenye anarme Kongo kununua manduki, kuvalisha soda, kulipa soda, kufanya chochote. Ndiyo hakuna mwana kumaliza leo. Meme yule Kabila iko natafuta arudie kwenye pouvoir, yale acha salaire ngapi? Niveau kani yale acha sale nani soda wetu wa Kongo eko na va alimwacha ku niveau gani? Au contraire atulitujazia benya Rwanda ba colonel, ba majoro, ba généraux plus de 500 yenye haikuwake kudunia mzima, haikuwake kudunia mzima. Ni juu alijuaga kusema kesho au kesho yake kutengia mvuruko ya kukabua inchi vipande vipande, na njoo iko nafanyika. Kama ni kwetu mzee, tukunalia ni kilio kwenu, tukunapika na magoti hapa, niko naongea, niko napika magoti kuwasi tutokomeze wenye Rwanda warudi kwao.
Rushwa haitupeleke mahali popote, wala hakuna kitu. Ni sie ndio tuko na tabika na kufa jamaa yetu, watoto yetu, wakaka yetu, wabibi yetu na mali zetu. Muone kenye kiko nafanyika Uvira na kile kilishafanyika Uvira. Sasa bakafika Fizi, bakafika Kalemi, hiyo hiyo hali ndio iko natendeka. Bakafika Lubumbashi, hiyo hiyo hali ndio iko natendeka. Kindu, Manyema, hiyo hiyo hali iko natendeka. Salamabila, Misisi, hiyo hiyo hali ndio itatendeka. Basi ni namna gani? Tusidanganywe na Wanyarwanda kusema wako nakuja kutukomboa. Wanyarwanda hawakuje kutukomboa. Wanyarwanda wako nakuja njo kutuangamiza na kubeba nchi yetu kwa butumwa, na misio yabo ni kumaliza wakongomani wote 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 wote, na watakuwa na lazima kwanja wakikamata mjini watapenda wajue banani basujia bale banapiganaga kwa ajili ya kutupiganisha sisi, na watawamaliza. Kumbe tukue ange kabisa na wale watu. Asante sana. Meilleur veille majeshi zote, meilleur veille wa FRDC, meilleur veille kwa FRDC, meilleur veille kwa wandugu wetu wazalendo. Mungu atuchunge na wabariki kabisa. Asante.